Kwa nini wewe uje mbele nitakuwa fakiri wakati kuna mambo mingi? Kwa nini usiwaze utakuwa tajiri mbele? Kwa nini usiwaze mbele katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia baada ya siku chache? Kwa nini usiwaze hivyo? Wewe uwaze katika baadaye, hapa maisha yatanipiga sana mbele. Au kwa nini wewe umepata na maradhi ukasema maradhi haya mimi sitopona? Kwa nini usijalie katika lile fungu ambalo mimi ndo wale katika nitakaopona? Mimi ndo wale ambao watakaopona maradhi, alafu watu watakaokuwa hawaamini nikija kuwahadithia. Kama wewe kisa cha kwamba ulikaa kitandani ukawa huwezi kwenda, wako watu walikaa kitandani mpaka wakaoza mbavu zao, lakini mwisho wa siku wakawa wazima, wakawa wanatembea. Kwa hiyo ihtimali ziko nyingi za mambo yaliyokuwa yenye kusalimika. Usiwaze zile dhana ambazo ni mbaya. Anasema kadhalika kuna baadhi ya watu, mathalan mtu kavunjika mguu, unaweza ukaenda mtu kapata ajali kavunjika mguu, basi unamkuta anawaza baadaye kuna watu walivunjika mguu wakapelekwa hospitali fulani, sasa hivi mguu umekatwa, mwisho mara baadaye kashashonwa, baadaye akakutwa kwamba pale aliposhonwa sipo, kwa hiyo akavunjwa kwengine, akapata ubovu. Kwa nini uwaze hivi? Kwa nini usiwaze vile vile hospitali hiyo hiyo wamepelekwa watu wengine wagonjwa mahatuti wakapona na wanatembea sasa hivi? Kwa nini wewe usiwaze wewe katika hawa watu wa kheri, badala yake unawaza wewe katika watu wa shari? Kwa hiyo ziko dhana nyingi ambazo za kheri ambazo unatakikana uziwaze. Wacha wewe kuwaza zile dhana za shari na dhana mbaya.